Uhali gani mtazamaji wa Channel 10 Plus, rehma na amani iwe juu yako. Hii ni Channel 10 Habari, mimi Rashid Salim na kualika kwa dakika 30 moto kweli kweli hapa Channel 10 Plus, zikikujuza habari za kitaifa, kimataifa na michezo na burudani. Katika habari za kitaifa utakuwa nami, lakini katika michezo na burudani atakuja yule mwenye nyingi anaitwa Witness Alanus Ngalawa. Kwa habari za kimataifa, Filipina Ndwata ana mengi huko Mashariki ya Kati pamoja na Ulaya, vita vile vya Ukraine. Tuanze na habari za kitaifa. Tuanzie mjini Dodoma. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameutangazia umma wa Tanzania kuwa serikali haitambui mikopo ya kausha damu. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Dr. Mwigulu amewaeleza wabunge kuwa mikopo hiyo haina uhalali wa kisheria.
Lakini Mheshimiwa Spika, hili jambo tunaloongelea hapa lina combination zote, ndio maana tunashindwa kuelewana. Kuna mambo ambayo ni rasmi kwenye taasisi zilizosajiliwa rasmi na kuna mambo ambayo sio rasmi. Ni mtu yeye mwenyewe anaenda kwa rafiki yake. Kuna mtu mmoja tu ana kamtaji kake kakisirisiri, lakini anajulikana kwamba ukiwa na shida ukienda anakukopesha, na wanafanya makubaliano ambayo yako nje ya utaratibu wa kiserikali. Mheshimiwa Spika, haya mambo haya kwa sababu shida ina kawaida ya kusukuma kama chatu na mnyama.
Aya, asante.
Mnyama anakuwa anajua kabisa pale pana chatu, lakini anakuwa anasukumwa na anavutwa na mvuto mpaka anaenda anamezwa. Sasa na shida ndivyo zinavyowasukuma wananchi wetu, kwamba anakuwa na shida, anajua ile riba ilivyo, anakuja kutambua baada ya
Aya.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
ameshaingia kwenye matatizo. Ni wasihi wananchi wapate huduma za fedha kwa watoa huduma rasmi zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania ili kuepuka huduma za fedha kutoka kwa watoa huduma wasio rasmi na ambao wanatoa masharti magumu ikiwemo riba kubwa almaarufu kausha damu. Mheshimiwa Spika, na hii si kwa fedha tu, wengine wanakopeshana, anapewa kilo 5 za mbegu ya vitunguu, baada ya miezi miwili anatakiwa kulipa magunia 5. Yote haya ni kausha damu ambao wananchi wanatakiwa waepuke kuchukua mikopo ya aina hiyo ili kuweza kuepukana na adha hii ambayo inajitokeza.
Naam, ni kausha damu hiyo, na tafsiri yake nyepesi kabisa ni mikopo yenye riba kubwa kupindukia ambayo haikubaliki kisheria. Na kama wewe ni mtu wa imani za kidini, riba ni haramu, lakini hilo ni juu yako. Naam, tuendelee. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imewatahadharisha Watanzania kuwa mikoa ya kanda ya kusini na mashariki zinatarajiwa kupata tena mvua kubwa kati ya leo hadi Mei 6 juma lijalo. Taarifa ya hali ya hewa TMA imetaja mikoa itakayopata mvua hizo ni Mtwara, Lindi, Pwani, Morogoro, Dar es Salaam na maeneo jirani, itakayosababishwa na mgandamizo mdogo wa hewa katika bahari ya Hindi mashariki mwa pwani ya Mtwara. Kulingana na taarifa hiyo ya TMA, mgandamizo mdogo huo umeimarika na kutarajiwa kuleta kimbunga na mvua katika mikoa hiyo na maeneo jirani. Wananchi wameshauriwa kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa nchini na kufuata ushauri na miongozo ya wataalamu katika sekta husika ili kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza. Kutoka Dar es Salaam tuelekee Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amekutana na vijana 223 wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za sanaa maarufu kama wadudu na kuwataka kuwa walinzi na mabalozi wazuri wa kutangaza mazuri ya mkoa wa Arusha na kutojihusisha na uhalifu katika jamii. Makonda amekutana na vijana hao ofisini kwake mjini Arusha ikiwa ni mwendelezo wa kukutana na makundi mbalimbali mbali ya kijamii katika kuwaeleza maono yake ili kushirikiana na mkoa katika kujiletea maendeleo binafsi na kufanikisha malengo ya mkoa huo.
Na hapa mbele za Mwenyezi Mungu kuwa nitakuwa mwaminifu, mtiifu na mwadilifu katika kulinda, kutetea na kuimarisha usalama wa mkoa wa Arusha. Nitapambana na kila mtu atakayechafua heshima Na thamani ya mkoa wa Arusha. Nitatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi kila aina ya mwizi, kibaka na jambazi nitakayemfahamu kwa kusikia taarifa zake au kumuona, ili vyombo vya ulinzi vimchukulie hatua. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitatumia kipaji changu kujipatia pesa halali ili kuendeleza maisha yangu. Na hapa kwa rais wangu Daktari Samia, nitamlinda, nitamtetea, nitampigania na kumwombea kuhakikisha anafanya kazi yake vizuri na anafanikiwa, si tu Arusha bali Tanzania nzima. Ee Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, namna hiyo Arachuga pale, peace and love, wanasema amani na upendo. Serikali imeanza kuchukua hatua za udhibiti wa madhara ya matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo na jamii kwa ujumla kwa kutoa elimu ya matumizi sahihi kwa baadhi ya wachimbaji hao. Akizungumza na wachimbaji wadogo wa dhahabu wa Nyarugusu mkoani Geita, meneja wa usajili wa kemikali na mabara za kemia za mkemia mkuu nchini Musa Kuzumula amewafahamisha kuwa matumizi sahihi ya zebaki itawaepusha na madhara ya kiafya ikiwemo upofu.
Tupo hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya matumizi salama ya kemikali aina ya zebaki. Kama jinsi inavyofahamika kwamba zebaki au mercury tunavyoifahamu mtaani ni kemikali ambayo ina madhara ya kiafya na kwenye mazingira.
Huwaathiri, huingia kwenye macho yao au kwenye pua na kusababisha madhara kadha wa kadha. Kwa mfano, kupofusha macho, kuumiza mapafu. Kwa kuwa inaingia katika mzunguko wa hewa na damu, inaenda mpaka kuathiri figo, moyo na mfumo wa fahamu wa binadamu.
Kuzumila anatoka ofisi ya mkemia mkuu wa serikali yenye jukumu la kutoa elimu ya matumizi salama ya kemikali ya zebaki kutokana na utekelezaji wa sheria namba 3 ya mwaka 2003 inayohusu usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani ikiwemo zebaki. Tutoke huko sasa tuelekee huko Tunduma. Wafanyabiashara wa soko la Manzese katika mji wa Tunduma mkoani Songwe wameiomba serikali kuendelea kuboresha miundombinu ya soko hilo kuwawezesha kufanya biashara zao katika mazingira bora na salama. Taarifa ya Rose Chepewa inaarifu zaidi. Wafanyabiashara hao pamoja na ombi hilo wameishukuru serikali baada ya kupanua barabara sokoni hapo.
Inatuongezea sana wateja kupita kwa uhuru, kwa sababu hapo mwanzo njia ilikuwa ni nyembamba sana, hata uingizwaji wa mizigo ilikuwa inasumbua kutoka upande huu wa pili kuja huku na kutoka upande huu na kuja huku, maana yake ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumepata kitu ambacho na maana ni kizuri zaidi kwenye soko letu na usalama pia wa mali zetu ambazo zipo kwenye hili soko.
Kuna moto ulijitokeza, lakini gari lilikuwa haliwezi kupita. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hili zoezi limeenda, wamebomoa kama unavyoona barabara saizi ipo.
Baada ya upanuzi tumepata ahueni kubwa sana, kwa sababu tulivyokuwa tunakuja kupata huduma hapa sokoni tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, kwa sababu hata vibaka walikuwa wana chama katika hii mitaa. Tunachoiomba serikali kwetu, kwa upande wetu sisi, wangetuwekea lami na kutufungia taa katika hii barabara, kungekuwa na tija sana.
Ndivyo wanavyosema wafanyabiashara wa soko la Manzese katika mji wa Tunduma ulipo mpaka wa Tanzania na Zambia mkoani Songwe, soko ambalo wageni kutoka nchi jirani ikiwemo Zambia hufika na kununua bidhaa. Lakini pia nikazungumza na diwani wa kata ya Tunduma mjini lilipo soko hilo.
Imeweza kuleta faida kwa wafanyabiashara, lakini imeweza kuleta faida kwa wakazi wa mji wa Tunduma, lakini imeenda kuleta faida hasa hasa kwa wapitaji, kwa sababu ilikuwa haiwezekani unapokuwa na mzigo Umetoka safari Dar es Salaam, mzigo wako ukafika kwa wakati dukani, unashushiwa mbali kiasi kwamba hata kama kuna mvua mzigo unaweza ukaloa. Lakini leo hii barabara hii ilivyofunguka sasa mzigo unafika mpaka dukani.
Tunaomba tu waweze kutuboreshea miundombinu wa barabara, lakini pia zikuwepo na taa za kisasa kiasi kwamba wafanyabiashara wafanye kazi kwa muda wote.
Kuwepo kwa barabara hii hapa, tunaamini sasa imekwenda kufungua fursa mpya za kibiashara hasa kwa wafanyabiashara wenyewe.
Kutoka katika eneo hili la soko la Manzese, halmashauri ya mji wa Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Rose Chapewa.
Asante sana Rose Chapewa kutoka hapo Tunduma, tumekupata vilivyo. Naam, tupate utuo kidogo wa mapumziko. Tukirejea tutakuwa na Ndwata kwa ajili ya habari za kimataifa. Huyu ni Filipina Ndwata, makini mahiri na habari za kimataifa.
Polisi wamefanikiwa kunasa tani 1.8 za dawa ya kulevya aina ya cocaine katika mashua iliyokuwa imetinga nanga kwenye bandari ya Marigoti kisiwani St. Martin kilichoko chini ya utawala wa Ufaransa. Habari zinasema tayari waendesha mashtaka wa umma kisiwani humo wametoa ridhaa ya uchunguzi kwa mamlaka ya St. Martin kaskazini ambayo inatawaliwa na Ufaransa, huku kusini mwa kisiwa hicho ni Uholanzi. Hata hivyo, watuhumiwa waliokuwa na mashua hiyo yenye injini yenye nguvu kubwa zinazotumiwa na wasafirishaji wa magendo wamefanikiwa kutoroka kabla ya kutiwa nguvuni. Mwaka 2022 Ufaransa ilinasa tani 27.7 za cocaine ikiwa ni ongezeko la asilimia 5 kwa mwaka 2021, ingawa mwongo uliopita umeshuhudia ongezeko mara tano zaidi ambazo kwa kiasi kikubwa zimeingizwa kwa njia ya usafiri wa majini. Takribani watalii 100 ni miongoni mwa idadi kubwa ya waliokwama baada ya mto kufurika katika hifadhi ya wanyamapori nchini Kenya. Kulingana na afisa mwandamizi katika kaunti ndogo ya Narok Magharibi, Stefan Nakola, takribani watalii 100 au zaidi wamekwama katika nyumba za kulala wageni na maeneo ya kuweka kambi ya mbugani. Watalii hao wamekwama kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo hayo ya kusini magharibi mwa Kenya pamoja na maeneo mengine na kusababisha mafuriko na kuharibu miundombinu. Mafuriko hayo yamesababisha ugumu wa kuzifikia baadhi ya kambi waliko watalii wengine. Hadi sasa takwimu za Kenya zinaonyesha watu 143 wamefariki dunia kutokana na mafuriko ya mvua zinazoendelea kunyesha katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wapiganaji wa kikundi cha wanamgambo wa Hamas wameyashambulia majeshi ya Israel yaliyokuwa katika makutano ya barabara moja katikati ya mji mkuu wa Gaza. Habari zinasema kufuatia hatua hiyo ya wanamgambo wa Hamas kumeibuka mashambulizi makali baada ya majeshi ya Israeli kujibu mashambulizi ya Hamas. Wakati hayo yakiendelea, shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu misaada ya binadamu OCHA limethibitisha mwezi uliopita Israeli imezuia uingizwaji wa shehena za misaada ya kibinadamu huko kaskazini mwa Gaza. Katika hatua nyingine, kikosi cha kuzuia ghasia cha Israel kimewatawanya raia wa mamlaka ya Palestina waliokuwa wakiandamana kupinga majeshi ya Israel kushambulia wakiwa katika kambi za ndani na kuzuia uingizwaji wa misaada. Marekani imeishutumu Russia kuanza kutumia silaha za kemikali katika mashambulizi yake dhidi ya majeshi ya Ukraine. Taarifa zilizotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imedai Russia inatumia kemikali ya chloropicrin dhidi ya majeshi ya Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Marekani imedai Russia kuanza kutumia silaha hizo ni kuvunja sheria za kimataifa zinazozuia matumizi ya silaha za maangamizi katika vita. Imeelezwa kuwa hatua hiyo imetokana na kuimarika kwa majeshi ya Ukraine katika uwanja wa mapambano dhidi ya Russia na kuilazimu kutumia silaha hizo za kemikali. Hali kadhalika, Marekani imetangaza kuwa itaziwekea vikwazo taasisi zote zitakazoshirikiana na Russia katika operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine.
Swadapta kabisa mwanamchezo wako Witness Ngalawa na kupitisha viwanjani dondoo mbalimbali kitaifa. Mojawapo ni mchezaji wa Yanga Clement Mzize mbioni kunaswa na klabu kutoka huko nchini Russia na Israel, huku Kimataifa, tukiangazia nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Dortmund 1 PSG 0 katika dimba la Signal Iduna Park. Tukianzia hapa nyumbani, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe ameweka bayana kuwa wamepokea ofa kumhusu mchezaji Clement Mzize kuhitajika kwenye klabu ya Urusi na Israeli. Kamwe amesema hayo mara baada ya timu hiyo kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho FA kwa kuichapa Tabora United mabao 3-0, mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi mjini Dar es Salaam, huku mabao yake yakifungwa na Aziz Ki, Kennedy Musonda na Joseph Gwede. Msemaji huyo amesema Mzize amekuwa na ofa nyingi zikimhitaji mchezaji huyo.
Kuna klabu moja imetoka Urusi imetuma ofa yake kwa Clement Mzize. Kuna timu kutoka Israeli huko zinamtaka Clement Mzize. Ni hela nyingi kweli kweli. Yaani kama kuna usajili endapo tutaufanya utakuwa umevunja rekodi ya fedha nyingi kwenye mpira wetu, basi ni usajili wa Clement Mzize kwenda Ulaya. Ofa zake ni nyingi kweli kweli. Lakini pia hapa Afrika kuna ofa nyingi zimekuja. Watu wanataka kina Azizi, wanawataka kina Diarra, wanawataka kina Aucho, wanataka kina Musonda, wanataka kina Bacca, wanataka. Sisi kwa tunasikia raha. Unajua hauwezi kupata tetesi nyingi za usajili kama unawavunja kuni. Lazima uwe na wachezaji kweli ndio watu wavutiwe nao. Kwa watu wanavutiwa na wachezaji wetu. Sasa kizuri ni kwamba sisi tuna uongozi mzuri ambao umeandaa vizuri mikataba ya wachezaji, na sisi tushawaambia muda mrefu Yanga sio gereza la wachezaji. Mtu akipata ofa, ofa ikiwa nzuri, juzi engineer amezungumza vizuri kabisa. Lengo la kwanza la club ni kumshawishi mchezaji abaki. Mchezaji akiona anataka kuondoka, tunakwenda kwenye lengo la pili kutafuta ofa nzuri zaidi. Baada ya ofa nzuri zaidi, tunakwenda kwenye engo ya mwisho ya kuleta replacement yake.
Wakati huo huo, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amedai licha ya kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Tabora United bado hajafurahishwa na viwango vya wachezaji wake. Mchezo huo ulioipatia tiketi klabu ya Yanga kuingia hatua ya nusu fainali ndani ya CRDB Federation Cup, Gamondi amedai hajafurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na wachezaji wake katika michezo ya hivi karibuni. Ushindi wa Yanga wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United katika robo fainali ya CRDB Federation Cup inawapeleka Yanga nusu fainali, wakitarajiwa kukutana na Ihefu katika msako wa timu itakayotinga fainali. Na tukielekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kugawana pointi 1 dhidi ya Namungo katika uwanja wa Majaliwa, kete inayofuata kwa Simba ni dhidi ya Mtibwa Sugar hapo kesho katika uwanja wa Azam jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Simba kikiwa chini ya kocha mkuu Juma Mgunda akishirikiana na Selemani Matola wanakuwa katika benchi la ufundi katika mchezo wa pili baada ya ule wa kwanza kushuhudia ubao ukisoma Namungo 2 na Simba 2. Kikosi hicho ambacho hakijawa na mwendelezo mzuri kitamkosa kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chota Chama ambaye amefungiwa mechi 3 ikiwemo nyumbani na ugenini kwa kosa la kumchezea faulo kwa makusudi beki wa Yanga Nickson Kibabage kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Chama ataukosa mchezo wa Mtibwa Sugar uwanja wa Azam Complex Chamazi na kisha kuikosa tena Tabora United Mei 6 dimba la Chamazi, na mchezo wa tatu ni dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC Mei 9. Simba wanapitia ukame wa kutopata ushindi katika michezo mitatu ya ligi kuu. Mara ya mwisho mnyama kuibuka na ushindi katika mchezo wa ligi kuu ni Machi 15 walipoifunga Mashujaa goli 2-0, mabao yote yakifungwa na Chama. Tangu Machi 15 Simba imecheza michezo 8 katika mashindano mbalimbali ikishinda michezo miwili pekee, vipigo 4 na sare katika michezo miwili. Kwa upande mwingine, wapinzani wao Mtibwa Sugar nao wamekuwa na mwendelezo usioridhisha kwa mashabiki zao baada ya mchezo wake uliopita ilipoteza pointi 3 kwa kushuhudia ubao ukisoma JKT Tanzania 2 na Mtibwa Sugar 1. Kesho ndio kesho kuona ni Simba ama Mtibwa Sugar, nani ananyakua alama zote tatu. Tukiachana na hao wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Mtibwa Sugar, tunaelekea huko bungeni jijini Dodoma ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa yote nchini waanze kufanya tathmini ya Ya kuainisha maeneo ambayo yatatumika kufanya mazoezi kila Jumamosi. Ametoa wito huo bungeni wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Kunti Majala kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo, ambaye alitaka kujua serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha mikoa yote inatekeleza agizo la kufanya mazoezi kila Jumamosi ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza.
Nitoe wito kwa wakuu wa mikoa kuanza zoezi kama hili kwenye maeneo yao, wafanye tathmini ya maeneo mazuri kufanya mazoezi, lakini sio lazima kufunga barabara, inategemea na mazingira ya maeneo hayo, au unaweza kuandaa uwanja wakakutana hapo wakafanya mazoezi. Jambo hili litawezesha pia Watanzania kuwa na afya njema, na siku hiyo ya Jumamosi waziri wa afya atatoa taarifa yake na msisitizo wake na hamasa yake ili Watanzania wote tushiriki katika mazoezi ya viungo kwa ajili ya kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza.
Dodoma, wadau wa mchezo wa vishare nchini wameiomba serikali pamoja na wadau kusaidia kuinua mchezo huo kama inavyofanyika kwa michezo mingine, hasa kwa kuzingatia mchezo huo unafanya vyema katika mashindano ya kimataifa. Akizungumza katika ufunguzi wa mchezo wa vishale Tanzania ambao kitaifa unafanyika jijini Dodoma, kamanda wa polisi mkoani humo SACP Teopista Mallya amewataka watumie michezo kupambana na uhalifu. Wadau pia nao wa mchezo huo akiwemo mkurugenzi wa Roma Complex Dodoma Padre Felician Philip amesema kumekuwa na changamoto kubwa ya udhamini pindi wanapoandaa mashindano hayo kutokana na wadau kuelekeza nguvu nyingi katika michezo mingine.
Tunakuza umoja wetu wa Kitanzania na kujenga urafiki pia. Kwa hiyo kwa upande wetu kama Roma Complex tumefurahi sana kupata wageni hawa na tumefurahi sana kamanda wa polisi wa mkoa alivyoweza kufika hapa kwa heshima kwa kutambua mchezo huu na kuwahamasisha waendelee kucheza, na akafungua rasmi kwa kuonyesha mfano bora wa kucheza mchezo huu. Na ni matumaini yangu kwamba watakuja vijana wengi me na ke kutaka kujifunza mchezo huu ambao unachangamsha, unajenga urafiki, unaleta amani, unaleta upendo, watu wanakula, wanakunywa, wanafurahi na maisha yanakwenda.
Muwe na jicho la kumulika uhalifu ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, kwa sababu kama kuna fujo hakuna amani, hata michezo haiwezi kufanyika.
Mchezo ukishasajiliwa na serikali au baraza la michezo, sio mchezo wa kihuni wala sio mchezo wa walevi. Ni jinsi watu walivyokuwa wanachukulia zamani, walikuwa wanapenda kuweka mabaa kwa sababu ndiko watu walikuwa wanapatikana. Na huu mchezo unaweza kucheza hata ukiwa na umri wa miaka 80. Lakini sasa hivi tumehamasisha zaidi, hata mimi naenda naeneza mashuleni, kwa sababu huu mchezo ni mahesabu ujue. Kwa hiyo mtoto akiwa anacheza, umeona kwamba kuna mtoto ambaye jana katika mchezo uliofunguliwa jana amecheza double. Yaani wamecheza double, kameingia finali kale katoto na kako shuleni. Kwa hiyo sasa watoto wengine, wazazi wengine wahamasishe watoto wao wajifunze, kwa sababu kwanza ni mchezo mzuri.
Shida kubwa sana tunaokutana nao ni udhamini. Udhamini umekuwa ni mdogo, naona wameelekeza nguvu zao na fedha kwenye michezo kadhaa ambayo hata sisi ni wapenzi wa michezo hiyo, lakini tunaomba sana watuone na sisi ili tuweze kuendesha mchezo huu.
Na mchezo huo wa vishare ndio umetutamatishia yale ya kitaifa, na moja kwa moja tunaelekea kimataifa ambako tunaanza na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Imeendelea kwa kupigwa mchezo mmoja usiku wa kuamkia leo katika dimba la Signal Iduna Park jijini nchini Ujerumani. Katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali hiyo kati ya Borussia Dortmund ya Ujerumani dhidi ya mabingwa wa ligi kuu nchini Ufaransa PSG ulimalizika kwa Dortmund kuichapa PSG bao 1-0. Ushindi huu unaelezwa kuipa Dortmund kile kinachoonekana nafasi finyu kabisa ya timu hizo kucheza mchezo wa marudiano Mei 7 uwanja wa Parc des Princes jijini Paris, ambako PSG watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Ulikuwa mchuano mkali na wa aina yake ambapo tathmini zilionyesha PSG kutawala zaidi mchezo dhidi ya Borussia Dortmund, ingawa yote kwa yote mpira ni magoli. Dakika 90 Zilipomalizika ikawa ni Dortmund 1 na PSG 0. Mshindi wa jumla atakutana na mshindi wa jumla kati ya Bayern Munich na Real Madrid baada ya wapinzani hao wa zamani kutoka sare ya goli 2-2 kwenye uwanja wa Allianz Arena jijini Munich nchini Ujerumani, na zitarudiana Mei 8 uwanja wa Santiago Bernabeu jijini Madrid nchini Hispania, huku fainali ikitarajiwa kupigwa London Juni mosi mwaka huu. Na kwingineko, ligi kuu soka England inaendelea usiku huu ambapo mchezo mmoja unapigwa ukiwakutanisha Chelsea wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Stamford Bridge wanacheza na Tottenham Hotspur katika mbio za kuwania kucheza michuano ya kimataifa kwa ngazi za vilabu. Itakumbukwa Tottenham Hotspur wapo nafasi ya 5 na alama zao 60 wakiwa wamecheza mechi 33, huku Chelsea wakiwa nafasi ya 9 wakicheza michezo 33 na pointi zao 48, ambapo mchezo huu utakuwa wa 34 kwa timu zote mbili, japokuwa Chelsea ipo na alama 48 na Tottenham Hotspur wakiwa na alama zao 60. Katika msimamo wa ligi kuu England inaonyesha Arsenal wapo kileleni mwa msimamo na alama zao 80 baada ya kucheza mechi 35 nyuma ya mabingwa watetezi Manchester City wenye pointi 79 wakicheza mechi 34. Gumzo ya ligi kuu England msimu huu inakuwa ni vita ya kusaka ubingwa kwa marafiki wawili ambaye ni kocha wa Arsenal Mikel Arteta akipambania taji la kwanza la ligi hiyo tangu msimu wa mwaka 2003 hadi mwaka 2004, wakati kocha wa City Pep Guardiola akihitaji kuandika rekodi ya kubeba ubingwa kwa msimu wa 4 mfululizo. Na taarifa hiyo ya England inatupeleka moja kwa moja kuangazia yale ya burudani, tukianzia hapa nyumbani. Wanasarakasi wa kundi la Ramadhan Brothers wanaendelea na safari kutoka katika kituo cha Mandala hadi kuelekea kituo cha pili cha Horombo kupitia lango la Marangu. Safari hiyo yenye lengo la kufikisha tuzo zao katika kilele cha mlima Kilimanjaro na kampeni ya kupiga kura vivutio vya mlima Kilimanjaro na mbuga ya Serengeti kwenye tuzo za World Travel.
Tayari tunaianza safari yetu kuelekea Horombo. Energy ipo, nguvu ya kutosha, na we wake up fresh, we wake up very strong. Na tayari magaidi wetu wako ready kabisa kutugaidi kutoka hapa Mandala kuelekea Horombo, lakini pia na weather pia iko vizuri kabisa. Nafikiri hii ndio njia nzuri ya sisi kuweza kufika pale Horombo.
Yes, this is Ramadhan Brothers. Leo ni siku ya pili tena, tuliishia Mandala. Kwa safari yetu ya leo tutaanzia Mandala mpaka kuelekea Horombo. Kwa hiyo ndugu Mtanzania usikose kuwa nasi. The Ramadhan Brothers, we are going up there.
Mchekeshaji kutoka nchini Kenya Eric Omondi ametua nchini akipokelewa na msanii wa Bongo Flava Gigy Money kwenye uzinduzi wa reality show ya Gigy Money usiku huu ambayo itafanyika hapa jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kutoka katika uwanja wa kitaifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Omondi na Gigy wakapata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari kufahamu dhumuni la mchekeshaji huyo kutoka Kenya kutua Dar es Salaam.
Kesho yetu ni Hyatt Regency Kilimanjaro na itakuwa kuanzia saa 1 leo, na Eric atakuwepo pale, ndo anapofikia, anapolala na atakapoishi akiwa hapa Dar es Salaam, because he's big. We can't put him in Korokoro hotels. From him to me is like amenisaidia kujitambua, amenisaidia kuona ukubwa wangu.
Niko hapa kwa sababu nimealikwa na Gigy Money. Gigy Money anazindua ile tunasema reality show.
Reality show.
Ile ni earthquake itatingiza East Africa.
And I got inspired from the Wife Material show.
Ushaelewa?
Ile ya kwako ile.
So ameanza yake, anazindua leo usiku pale Hyatt. Na mimi nakuja pale kumsupport, kuchekesha. Yaani leo ndio leo. Leo ndio tuna East Africa itaelewa maana ya reality show. Maana tumezoea kuona zile za wazungu. Kama kuna mtu nimetamani na nilishamwambia afanye reality show ni Gigy Money. Maanake hapa Kenya, hapa East Africa, hapa East Africa kama kuna mtu brand ambaye nimemuomba kwa miaka kama 5 afanye reality show ni Gigy Money.
Tanzania.
Maanake she has what it takes. She is the Kim Kardashian.
Ni maneno hayo ya Eric Omondi akimwambia Gigy Money Yupo kama Kim Kardashian. Tukitoka hapa tunaelekea huko nchini Afrika Kusini. Mwanamuziki na mshindi wa tuzo ya Grammy Afrika Tyla amewajibu watu wanaomfananisha kimuziki na kimwonekano na star mkubwa wa muziki ambaye pia ni bilionea duniani kutoka nchini Marekani, anaenda kwa jina la Rihanna. Tyla amefunguka hayo kupitia jarida moja ambalo linadili na habari za mastaa wanawake wakubwa ambao ni vijana ulimwenguni kote. Mwanamuziki huyo kutoka Afrika Kusini anasema inapendeza kufananishwa na Rihanna kwa sababu watu watazidi kumjua yeye kimuziki pamoja na kazi zake kwa ujumla. Japokuwa ameongea hayo, ila amedai yeye ana usanii wa aina yake peke yake na anaamini mashabiki zake watampenda na kumwona kama Tyla na si Rihanna. Na habari hiyo ya mwanamuziki kutoka huko Afrika Kusini Tyla inatamatishia yale ambayo tulikuandalia kwa siku nzima leo upande wa michezo na burudani, lakini siku zote tunakuacha na ujumbe katika muziki. Katika muziki tupo na mkongwe wa Bongo Flava mwanamuziki Dully Sykes, wimbo wake unaitwa Bombardier. Alhamisi hii siku zote watu tumeweza kuzoea ama wengi tunaizungumzia kama siku ya TBT, tukiwa na mwenye Bongo Flava yake msanii asiyetaka kuchuja, mwanamuziki anayekwenda na wakati, muziki ukiwa hivi na yeye basi anakwenda hivi, ili mradi tu asishuke katika game. Huyu hapa Dully Sykes anakuambia Bombardier.
Bomba. It's a goddamn killer. Bomba. Prince Dully Sykes, brother man. Bomba. Raundi hii nipo nati. Bomba.